Asubuhi ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2019 zilitoka taarifa za kusikitisha kidogo kwa kituo cha Times FM, lakini pia kwa industry nzima ya burudani. Taarifa hizo zilikuwa zinahusiana na kifo cha DJ mmoja mkongwe katika burudani hii ya Bongo Flava, lakini pia na muziki mwingine kwa ujumla, DJ RGUY, ambaye alipoteza maisha siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 6 2019. Sasa kuna mengi ambayo yamejitokeza, mengi ambayo yameongelewa kuhusiana na DJ huyu hapa kupoteza maisha ghafla kiasi hicho hapo, lakini pia pole zao ziwaendee Times FM, lakini Watanzania na wasanii kwa ujumla na ma DJ na wote wale ambao wameguswa na msiba huu, bila kusahau familia husika. Kupitia msiba huo, Konde Boy Harmonize kama kaida yake, yeye huwa anakuwa ni mtu wa kurudisha sana kwa jamii, na kupitia msiba huu yeye alicomment kwenye page ya Times FM ambayo ilikuwa imeposti msiba huo hapo, na kwenye comment yake aliandika hivi: Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana Times FM, pole sana ndugu jamaa na marafiki, kazi ya Mola haina makosa. Mungu amlaze mahala pema, hakuna msanii bila DJ. Alafu akaandika kaka, akamtagi Liliomi na kuomba uwasiliane na meneja Mjerumani 255, lakini pia na Chopa the Best Boy na uwapatie gharama zote za mazishi. Sasa ni kitu ambacho kimewacha watu midomo wazi. Harmonize amekuwa anarudisha sana kwa jamii, lakini kufanya kitu kama hiki hapa, yeye tunaweza tukasema ni mtu wa kwanza kwa uwazi tu kwa wale watu ambao wameshawahi kujitokeza kufanya kitu kama hichi hapa kwa uwazi. Harmonize amekuwa ni mtu wa kwanza. Hatujawahi kuona Diamond Platnumz akifanya kitu kama hichi. Basi kama alifanya, alifanya kwa siri na Watanzania hawakujua chochote, lakini Harmonize hajasita na ameenda kwenye page ya Times FM, amecomment hicho hapo kitu, akamtagi Liliomi kwamba wasiliane na meneja wake, lakini pia assistant manager yake ambaye ni Mchopa, na kutaja gharama zote za mazishi. Kwa hiyo msiba huu kutokana na comment hiyo hapo inaonyesha ni kwamba Harmonize amesimamia gharama nzima za mazishi. Hongera kwake Harmonize, lakini pia hongera Konde Boy, lakini bila kumsahau Diamond Platnumz ambaye amemtengeneza Konde Boy kuwa kama ambavyo yupo leo hii, mtu wa kujitolea, lakini pia ni mtu ambaye hachoki kufanya kitu chochote kile ili kumsaidia mwingine naye aendelee. Na sisi kama Jubon Online tunatoa pole kwa Watanzania wote, lakini pia ma DJ, wasanii na wanafamilia kwamba kazi ya Mola haina makosa. DJ RGUY apumzike kwa amani popote pale alipo. Amen. Usiache kusubscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote na kupata notification za update zozote zile ambazo tunaziweka hapa kupitia YouTube channel yetu.